Kwa jina lake Ilahi aloumba asubuhi, mchana, jioni pia. Ya Rabbi, kwa jina lako na kuomba mja wako unipe rehema zako nisije nikakosea. Baada ya kuomba Manani, Mola asiye kifani, sasa ni kwako mgeni, mgeni uheshimiwa. Niliambiwa nyumbani mie tangu utotoni, ukienda shereheni kwanza ni kusalimia. Lakini kwa umri wako dada, mie kakako, shikamoo toke kwako ndo mambo yatapoa. Walimu na wanafunzi katika sherehe hizi, habari za saa hizi, je, vipi mambo poa? Baada ya kusalimiana na mengi kuelezana, kuna jambo la maana ambalo tumelijia. Diwani leo katinga fulana Yanga wanatarajia ubingwa hili nadhania. Yanga oye! Mheshimiwa mgeni, hizi kazi za diwani, lakini kuna kitu gani nataka kukwambia? Lazima tuambizane, kuna miaka 8 lazima tukumbushane baraza la manispaa tokea lilivyoanzishwa sasa linakamilisha 8 kukamilisha miaka imeshatimia. Ndiyo maana madiwani wamerudi majimboni kuja kufanya tathmini nini walichotutendea. Lakini ninakwambia bahati niliyojaliwa mama, nimehudhuria sherehe, nimekwambia Kianga mama, nimefika wadi imekamilika. Hongera kwako naweka diwani biga mia kwa mia. Leo hapa niko Mwera, diwani baba, hongera tena, hongera hongera kwa uliotufanyia. Wanafunzi siku hizi mama, nikwambie wazi, nilikuwa na simanzi kwa kutokana na kuwa wakitoka darasani mara kwa miperani wajisaidie chini, vyoo hajajengewa. Diwani kujenga vyoo baba, kwa mfumo huo mpigeni piga na makofi mia kwa mia. Diwani ukimuona kwa kimo mfupi sana, lakini hodari sana, asilimia kwa mia. Mheshimiwa, samahani na kuomba samahani na kuomba samahani, maana nimekosea. Wakati nilipofika moja kwa moja nilitoka choo nikaenda fika vyoo nikakagua vile vyoo, kwa hakika ni vya bara vya Afrika, sivyo vya kuwa hapa, sivyo vya Tanzania. Vyoo vya taizi ndani, wanafunzi sikizeni vyoo vile vitunzeni, sababu ninawaambia walimu msimamie na vyoo vifagiliwe, kwa sababu kwanza mimi nataka kuwaambia vyoo kama vikufagiliwa wanafunzi wakitumia inaweza kutokezea maradhi ya kuambukiza pia, lakini ikifagiliwa usafi tukifanyiwa hayatakuwa sawa asilimia kwa mia. Na mimi ninawaambia nitapita nikivikagua, nikikuta mmevichafua nitakwenda kuwasemea, nitakwenda kwa diwani na kwa wilaya ofisini, halafu tukukomeleni mshinde pa kusaidia. Hivi vyoo vya skuli mama, kwa kusema kweli jambo hili zuri kweli, kwa kutokana na kuwa binadamu awali hakika mwenye akili muhimu vitu viwili katika hii dunia. Kwanza pa kujilalia, pili pa kujisaidia, na vyoo vimetimia asilimia kwa mia. Ingekuwa vinachukuliwa vile ningevichukua nikafika ofisi ya wilaya mama ukavitumia, au ningeruhusiwa gari ningevichukua Ikulu nikavitia Huseni akatumia. Vile vyoo si vya shambani, ni vyoo vya kutumia Huseni. Makofi pigieni diwani sawa kwa sawa. Lakini baada ya vyoo hivyo yako mengine ambayo diwani kafanya nayo, nataka kukwambia diwani kwa taadhima kwenye ilani ya chama amejenga na visima vingi tunavitumia. Visima vya mitaani alivyojenga diwani, nataka nikwambieni diwani, ninakwambia huyu ana shida zake, ana mke na watoto wake, akaacha shida zake kuja kuwahudumia. Lakini nathibitisha kwamba diwani watosha, na wale wanasema natosha mikono mwengeinua. Nasema tuambizane, Samia ukimuona kwa kimo mfupi sana, lakini hodari sana asili kwa Tanzania. Hata Huseni mwenyewe ni mfupi nikwambie, lakini mfuatilie mambo anayotufanyia. Sisi warefu hakika tuna tabia ya kudeka pia na kupumzika tukitoka na kuambia, lakini wanene pia Mungu kawabarikia. Hongera nakwambia Mungu kuteuliwa. Ulikuwa afisa tawala ukatuongoza mbadala, lakini tena afula ukapewa na wilaya. Mama kweli unaweza jambo kulitekeleza, Rabi amekuelekeza asilimia kwa mia. Mama ututumikie, lakini nikuambie ili niseme na mie mpate kumalizia. Diwani baada hongera, lakini pia hafara, kuna jambo la dharura ambalo nitakwambia.